Usiku wa UEFA Champions League, usiku ambao ulingojewa kwa hamu kubwa sana kutokana na timu ambazo zinakwenda kukutana katika hatua hii. Leo tunakwenda kushuhudia Los Blancos, na wazungumzia Real Madrid wakiwakaribisha Manchester City, the Citizens kutoka pale katika nchi ya Uingereza. Lakini pia tunakwenda kuwakutanisha Arsenal the Gunners pamoja na the Bavarians Bayern Munich, moja kati ya mechi ambazo pia zimebeba kisasi kikubwa. Van Mapande, tukianza na mechi ya Manchester City pamoja na Real Madrid katika dimba la Estadio de Bernabeu pale nchini Spain. Nini mtazamo wako kwenye mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha makocha wakubwa, wachezaji wakubwa, lakini pia timu kubwa ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kutoa michuano hii?
Itakuwa bonge la mechi. Ni bonge la mechi kwa sababu timu zote mbili zinapewa nafasi kubwa, moja ya timu kuweza kwenda kuwa bingwa wa UEFA Champions League kwa msimu huu. Madrid watakuwa katika uwanja wa nyumbani Santiago Bernabeu, wanacheza na Manchester City ambao wanaonekana kuwa katika form, na Madrid pia hapo katika form. Na kubwa zaidi nafikiri ni mechi ambayo ukitazama ni makocha wawili ambao ni wazoefu sana ambao wanakwenda kukutana na wana historia kubwa na UEFA Champions League, Carlo Ancelotti pamoja na Pep Guardiola. Kwa hiyo tutashuhudia ni mechi ya mbinu. Mbinu ndizo ambazo zitatawala katika mchezo huu kwa sababu ya uzoefu wa makocha wa timu zote mbili. Carlo Ancelotti ni aina ya mwalimu ambaye yeye anaamini katika soka la direct, kucheza mpira wa direct football, mpira wa kushambulia zaidi kwenda mbele, na huwa anawatumia sana mawinga kutokea pembeni ama mafullback wake kuweza kwenda kuattack zile half space kati ya center back na fullback katika kutengeneza mashambulizi ili waweze kwenda kufunga magoli. Wana watu hatari pembeni wakina Vinicius Junior, wakina Rodrigo ambao wana uwezo kutokea pembeni, lakini pia wana wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia nafasi wakina Jude Bellingham kwenye eneo la midfield, lakini Ernesto Valverde, lakini pia wakina, namzungumzia mshambuliaji wao ambaye kwa sasa wanamtumia sana Joselu. Kwa hiyo ukitazama Madrid sioni kama watakuja na mbinu nyingine zaidi ya kucheza direct football wakicheza katika middle block kuanzia kwenye mstari wa katikati ya uwanja wakiwasubiri Man City, wakablock mipira na wakacheza counter play kwa kutegemea spidi waliokuwa nayo wakina Vinicius, wakina Rodrigo kule mbele, na mwisho wa siku inaweza ikawalipa kutokana pia na changamoto waliokuwa nayo Manchester City kwa sababu defense yao, walinzi wao wa pembeni ambao kwa siku za karibuni Pep anamtumia sana Akanji na Josko Gvardiol badala ya Kyle Walker kupata majeraha, hawana spidi, na hata mabeki wakati Ruben Dias pia amekuwa hana spidi. Shambulia kwa spidi kutokea pembeni kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao ambao wana spidi dhidi ya madhaifu yaliyokuwepo kwenye upande wa kikosi cha Manchester City kwenye eneo la ulinzi ambako walinzi wao wengi wamekuwa hawana spidi. Lakini pia Man City nao wana quality kubwa sana kwenye eneo la midfield. Wana utajiri pale wa viungo wakina Rodri, Mateo Kovacic, Bernardo, KDB, Kevin De Bruyne ambao wana uwezo wa kumiliki mpira muda mrefu. Lakini pia ni wachezaji ambao ni creative, ambao wana uwezo wa kupeleka mipira mbele wakina Foden, wakina Jack Grealish, wakina Erling Haaland. Kwa hiyo pia Real Madrid wanapaswa kuwa makini makini sana kutokana pia na ubunifu wa viungo wengi wa Manchester City ambao kuna muda na uwezo wa kulazimisha kupitia katikati ama pembeni kwenda kutengeneza nafasi kwenye lango lao. Kwa hiyo kama wakina Rudiger kule nyuma, wakina Daniel Carvajal hawatakuwa makini, kama watafanya makosa wanaweza wakaadhibiwa. Lakini to me bado naamini Real Madrid kwa sababu yuko nyumbani Santiago Bernabeu, kwa sababu wana wachezaji ambao wanaonekana wana maamuzi wanapokuwa karibu na eneo la final third, bado nawapa nafasi kubwa ya kuweza kwenda kupata matokeo katika mchezo huu.
Na game ya pili kama ambavyo tumezungumza ni Arsenal ambao wako nyumbani wakiwakaribisha kikosi cha Bayern Munich. Arsenal ambayo kwenye season hii wameonekana kuwa na ubora mkubwa sana, na ukiangalia silaha yao kubwa ni kwenye eneo la ulinzi ambalo unazungumzia William Saliba pamoja na Gabriel Magalhaes. Lakini kwa Bayern wamekuwa na safu nzuri sana ya ushambuliaji ikiongozwa na Harry Kane, lakini kwenye eneo la ulinzi nao wamekuwa ni changamoto. Je, unautazamaje huu mchezo ambao unaonekana ni wa kisasi kutokana na matokeo ya mwisho ambayo Bayern aliyapata mbele ya Arsenal katika awamu ya mwisho ambayo walikutana katika michuano ya UEFA Champions League?
Ni mechi ngumu, mechi ngumu sana, lakini Kwangu mimi naweza nikasema ni mechi ngumu sana kwa Bayern kuliko Arsenal, kwa sababu Arsenal wapo katika fomu kubwa sana, Bayern bado wanajitafuta. Ukitazama matokeo yao katika michezo ambayo wameicheza ya German Bundesliga, takriban mechi tatu mfululizo wamepoteza, hawana matokeo mazuri. Inawezekana Thomas Tuchel kaamua kuwekeza nguvu kubwa sana katika Champions League baada ya kuwa na gap kubwa kati yake na Bayer 04 Leverkusen katika kuwania ubingwa wa Bundesliga, kaona anyoshe mikono juu. Kwa hiyo macho yote ameyatoa kwenye michuano hii ambako pia na historia ya kutoa ubingwa akiwa na Chelsea. Kwa hiyo ukitazama na kingine ambacho kinampa advantage Thomas Tuchel ni aina ya makocha ambao kwenye knockout ni wazuri sana, wanajua kuchanga vyema karata zao katika knockout stage. Kwa hiyo leo hii pia kama atafanya yale aliyofanya akiwa na Chelsea msimu ule ambao Chelsea wanachukua ubingwa, huenda pia akapata matokeo katika mchezo wa leo. Lakini kulingana pia na quality ya Arsenal waliokuwa nayo kwa msimu huu, bado kuna kazi kubwa ya ziada ambayo Bayern wanapaswa kwenda kuifanya, kwa maana ya kwamba Bayern wamekuwa na makosa mengi sana katika safu yao ya ulinzi. Safu yao ya ulinzi haina mlinzi kiongozi tokea ameondoa kina Jerome Boateng, wakina Mats Hummels, kidogo safu yao ya ulinzi imekuwa ina shake sana. Kumekuwa na makosa mengi sana wakina Dayot Upamecano, wakina Joshua Kimmich wamekuwa wanafanya makosa mengi sana kina Benjamin Pavard. Kwa hiyo leo hii wakiruhusu kufanya hayo makosa mbele ya Arsenal ambayo inaonekana kuwa na viungo washambuliaji ambao ni hatari zaidi, wakina Leandro Trossard wapo pale, wakina Kai Havertz wako pale, wakina Odegaard, unaelewa bwana, kina Bukayo Saka, wanaweza wakajikuta na kwenda kupoteza huu mchezo, kwa sababu Arsenal wanaonekana wana ukatili mbele ya lango. Msimu huu katika Premier League ndio timu iliyofunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Maanake ni timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia ina uwezo wa kutumia nafasi. Kama wataruhusu makosa hayo kuendelea kuyafanya katika mchezo wa leo, wanaweza kwenda kuadhibiwa. Lakini pia kwa Arsenal wamekuwa na bahati mbaya sana wakikutana na Harry Kane tokea akiwa Spurs. Amekuwa anawafunga sana. Na Harry Kane huyu yuko Bayern Munich. Na ukiangalia Bayern inavyocheza, wanacheza na attackers midfielder watatu ambao wanamzunguka mshambuliaji mmoja ambaye ni nani? Ambaye ni Harry Kane, Jamali Musiala, Leroy Sane, unaelewa eh? Hawa wanacheza kumzunguka nani? Kumzunguka Harry Kane. Kwa hiyo anatengenezewa nafasi nyingi sana ambazo amekuwa na uwezo wa kuzitumia. Na kumbuka ndio mchezaji ambaye katika German Bundesliga anafanya vizuri katika eneo la kuscore. Kwa hiyo Arsenal pia wanapaswa kuwa makini sana, lakini pia uimara wa walinzi wa Arsenal wakina William Saliba, Gabriel Magalhaes, wakina Zinchenko pale nyuma, wakina Ben White, Ben Mweupe, bado wana uwezo wa kuweza kwenda kumdhibiti Harry Kane. Lakini kwangu mimi naamini bado Arsenal kulingana na kiwango bora walichokuwa nacho kwa msimu huu, leo hii wanaweza wakapata matokeo chanya mbele ya Bayern Munich ambao bado wanajitafuta kurejea katika fomu yao.